Kipindi cha nyuma kidogo nishafundisha nikasema kwamba unapoona tangazo lako la kuandika halijakuletea matokeo mazuri, ni kwa sababu kuna baadhi ya hatua au kuna hatua ambayo inawezekana tangazo lako haijampitisha mteja wako, ndio maana mwisho wa siku umeshindwa kuweza kupata matokeo mazuri ya kuweza kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Na hatua hizi ni hatua ambazo unaweza ukazitumia hata kwenye matangazo yako ya aina nyingine. Inawezekana ikawa ni matangazo ya audio, inawezekana ikawa ni matangazo ya video na kadhalika. Lakini hatua hizo ni hatua zipi ambazo inawezekana tangazo lako imeshindwa kuweza kumpitisha mteja wako na mwisho wa siku umefeli kuweza kupata matokeo mazuri ya kuweza kuuza hiyo bidhaa yako? Hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana kwa tangazo lako kuweza kumpitisha mteja wako, tunasema lazima iweze kugrab attention ya mteja wako au mlengwa wako. Sasa tunapozungumzia kuhusiana na kuweza kugrab attention, ni kuweza kumfanya huyu mteja wako ambaye inawezekana umemuinterrupt kupitia tangazo lako kuweza kuacha kile anachokifanya au kile ambacho alikuwa anafikiria kuendelea kukifanya na azingatie lile tangazo lako. Wafanyabiashara wengi sana huwa tunafeli kwenye hili eneo kwa sababu wengi hatuna ujuzi wa copywriting. Sasa unawezaje kuweza kugrab attention ya huyu mlengo wako ambaye inawezekana kukutana na tangazo lako? Ni lazima uweze kuzingatia kwenye upande wa hook au unasema kwenye upande wa headlines endapo ni umeandika tangazo lako. Wengi hapa watu tunafeli. Lakini haijitoshelezi, hiyo ni hatua ya kwanza. Na hatua ya pili ni muhimu sana, lakini hatua ya pili huwa inafanikiwa kwa kuweza ku keep attention ya huyu mlengo wako. Na mara nyingi kuweza ku keep attention nini? Ku keep attention ni kuweza kumfanya mtu aweze kupata sababu ya kuendelea kubaki kulizingatia lile tangazo lako. Sasa unawezaje ukafanikiwa kuweza ku keep attention ya huyu mlengo wako? Hii ni kazi ambayo ninafanywa baada ya headline yako kuweza kujibu swala kwamba what is it for me? Kwamba mtu anaposoma headlines au mlengo wako anaposoma headline yako, akijiuliza kwamba hii headlines inanihusu au hainihusu na ina manufaa kwangu haina manufaa, basi aweze kupata jibu la kwamba hii headlines inaonesha kuna manufaa kwangu mimi nikiamua kuweza kusoma hicho ambacho kimeweza kuandikwa. Umeona? Kwa hiyo unapo kwenye ku keep attention it depends na kama headlines yako inaonyesha benefit kwa huyu mlengo wako. Na hapo unapeleka kwenye hatua pili ambayo unasema ni kwamba kuweza ku provide time au kuweza kutoa muda wake. Sasa anapotoa muda anaenda kwenye hatua ya tatu, ambayo unasema hatua tatu ni kuweza kusoma kile ambacho umeweza kukiandika. Kwa hiyo kumbe muda mwingine tangazo linaweza lisifanye vizuri kwa sababu inawezekana ulifanikiwa kuweza kugrab attention na walengo wako, lakini hukufanikiwa kuweza kukeep attention kwa sababu kwenye headline yako ulishindwa kuweza kujibu ile swala kwamba kuna nini kwa ajili yangu kuonyesha ambacho nimeweza kukutana nacho au kwenye tangazo ambalo nimeweza kukutana nalo. Kuna grab attention, mtu anasimama, lakini anapoisoma headlines yako apate yale majibu, kwa hiyo anaondoka. Kwa unataka uweze kugrab attention na ukeep attention. Ukisha keep attention, ina maana yule mtu anaona kwamba huu ujumbe ni worth, una thamani fulani kwangu, ngoja nitoe time, ambaye ni step ya pili. Lazima uweze kutoa muda kwa ajili ya tangazo lako. Anapotoa muda anaenda kwenye hatua ya tatu ambayo ni ya kuweza kusoma tangazo ambalo umeweza kuliandika. Hakuna mteja yote ile ambaye atanunua au atachukua hatua namna yote ile endapo hajasoma. Umeona? Endapo hajasoma. Kwa tuna kwenye hatua tatu ambayo nasema ni kusoma ile tangazo ambalo umeweza kuliandika. Akimaliza kwenye kusoma au anapoenda kwenye kusoma, kuna kitu kinaitwa kuweza ku understand, kuelewa. Sasa sisi kwenye uandishi wa matangazo huwa tunazingatia sana kwenye format ya uandishi wako, mambo ya utasema ni arrangement ya tangazo lako, ni kitu ambacho kina play part kubwa sana ya mafanikio ya tangazo lako. Kitu kingine ni maneno ambayo unatumia au misamiati ambayo unatumia kwa tangazo lako. Mara nyingi tunasema kwamba the greatest marketing strategy ni kuweza kusimplify kile ambacho umeweza kukiandika kwa mteja wako. Sasa unapoweka maneno ambayo ni rahisi kuweza kueleweka, mpangilio wako ukawa ni mzuri, lakini vile vile kwa kuna muunganiko wa aya baada ya aya, ni rahisi kwa mtu kuweza kuelewa kile ambacho umeweza kumwandikia, kuweza kuelewa lile tangazo lako. Lakini kwenye kuelewa jitoshelezi. Nyingine hapa pia naweza kusoma, lakini kama maneno yako yamekuwa ni magumu sana, mpangilio wako ni mbovu, paragraph unakuta aya na mistari 7, 8 na kuendelea. Kwa naweza nikaja kwenye kusoma lakini ukanikata kwenye kusoma kwa sababu ya mpangilio wako. Naweza nikasoma lakini nisielewe hatua ya 4 ya kuweza kuelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya misamiati ambayo umeweza kuitumia. Kwa unaweza ukajikuta kwamba ni unafeli. Mtu amefika kwenye sehemu ya ameread, haja understand, umempoteza. Lakini baada ya kuweza kuunderstand, hatua nyingine inayofuata namba 5 nini? Mteja wako anapo understand kile ambacho ameweza kukisoma, ni lazima aweze kuremember, kukumbuka. Kwa sababu atachukuaje hatua endapo akumbuki kile ambacho amekisoma na kikaonesha kina manufaa kwake? Kwa sababu anapokuwa anachukua hatua anakumbuka pia na vile ambavyo kwa anavisoma. Kwa kama umeandika katika lugha ambayo ni ya kiurahisi, mpangilio ambao ni mzuri, muunganiko wa maana baada ya aya na aya ni mzuri, ni rahisi kwa mnao kuweza kukumbuka kile ambacho ameweza kukisoma na kukielewa. Na anapokumbuka mteja wako anaenda kwenye hatua ya 6 na ya mwisho ambayo unasema ni kuweza kuchukua hatua, ku take action. Sasa ukimiss ina maana kwenye kuweza kugrab attention, zile hatua zingine zote unazimiss. Nimesema cha kwanza lazima tangazo lako liweze kumpisha mteja kwenye hatua ya nini? Kugrab attention na kukeep attention.
ambapo inaenda kwenye hatua ya pili, ana provide time. Akisha provide time atasoma au kuread. Akisha read inabidi aweze kuunderstand. Akisha understand inabidi aweze kuremember. Akisha remember ni kukumbuka, lazima aweze kuchukua hatua. Sasa kuna ile mtu kwamba anaweza ka understand kitu chako lakini asikumbuke. Na kwenye kutake action pia ina depends. Unamkumbusha, mkumbushe aweze kuchukua hatua kwa manufaa fulani ambayo inawezekana ulishaanza kumuonesha kwenye ile body message yako, kwenye ujumbe ambao umeweza kuandika, unasema kwenye sales copy ambayo umeweza kuandika. Hizi ni hatua ambazo ni muhimu sana. Attention, time, read, muone, understand, alafu tukasema remember, alafu kuna kuweza kutake action, hatua sita. Kwa usipompitisha au tangazo lako usipompitisha mteja wako kwenye hatua hizi, ni ngumu sana kuweza kupata matokeo mazuri. Ndio maana kuna watu wengi sana ambazo tangazo lao linampitisha mteja wao kwenye hatua kadhaa, baada ya pale wanampoteza, kwa sababu kuna vitu ambavyo hawajavizingatia, au kama ni wewe kuna vitu ambavyo haujavizingatia kwenye tangazo lako. Ukitaka kuweza kujifunza zaidi kwa darasa letu la copywriting, bonyeza link iliyo kwenye profile yangu uweze kupata mwongozo zaidi au taratibu unaohusiana na madarasa haya kuweza kuandika matangazo ya kuweza kuuza bidhaa au huduma yako. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. See you next time.